Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikia.
Mambo vipi mdau wa soka ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, hapa nazungumzia klabu ya Young African. Bado wenyewe wanakuambia kwamba wanahitaji makombe ambayo wameweza kushiriki, japokuwa kombe moja tayari wameshaweza kulipoteza, ni kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, ambapo waliweza kuondolewa kwenye hatua za mapema mapema tu. Sasa bado kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Yanga wanaendelea kuweza kufukuzia taji lao, huku kwenye kombe la FA wakizidi kuchanja mbuga kuweza kuhakikisha wanaweza kufikia ile walipoweza kuishia msimu uliopita kulichukua kombe hilo. Sasa ukiachana na hivyo, kimataifa Yanga bado karata yake ipo, na unafahamu kwamba Yanga aliweza kupangwa kwenye kundi ambalo kundi yupo na AC Monster kutoka kule nchini Tunisia. Wapo watu kama kina TP Mazembe na wengine kibao kwenye kundi lake. Hivyo basi anahitaji kuweza kufuzu ili kuhakikisha anasogea katika hatua za mbele. Sasa shirikisho la soka barani Afrika, hapa anazungumzia CAF, mapema kabisa hii leo wameweza kutangaza kutakuwepo na mabadiliko katika michezo ambayo Yanga wanakwenda kuicheza. Unafahamu kwamba Yanga anaanza na US Monastir kutoka kule Tunisia, moja kati ya vilabu vizuri na vikubwa, na unafahamu kwamba mchezo huo utakuwa Yanga wakianzia ugenini. Sasa kuna taarifa ambazo juu ya klabu hii ya US Monastir kwenye kombe la shirikisho na mabadiliko ambayo CAF wameweza kuyapanga. Sasa unaambiwa kwamba kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho CAF US Monastir dhidi ya klabu ya wananchi Da Young African, shirikisho la soka barani Afrika CAF limeufungia uwanja wa US Monastir kupitia kurasa za mitandao ya kijamii za klabu hiyo ya Tunisia. Wamethibitisha rasmi kupokea barua kutoka CAF kuhusu kufungiwa kwa uwanja wao wa nyumbani na kutakiwa kutafuta kiwanja kingine kwa ajili ya kuweza kuweka mtanange huo dhidi ya timu ya wananchi Da Young African hapo nchini Tunisia. Uwanja wao huo unajulikana kwa jina la Stade Olympic Mustafa bin Janeti umefungiwa kutumika kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho kutokana na kutokizi vigezo vile ambavyo vimewekwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mchezo wa hatua ya makundi shirikisho CAF kati ya Monastir dhidi ya Yanga unatarajiwa kuweza kufanyika kati ya Februari 12, 2023. Sasa swali ni kwamba kama huo uwanja umeweza kuzuiliwa, je, wanaelekea upande upi kwenda kukipiga katika uwanja gani? Sasa taarifa ni kwamba klabu ya US Monastir watacheza na Yanga katika uwanja ule ambapo Yanga waliweza kumpiga klabu African. Unafahamu kwamba klabu African waliingia katika mashindano ya kombe la shirikisho na waliweza kucheza mchezo wa playoff dhidi ya Yanga, ambapo mchezo huo hapa Tanzania ulikuwa ni bao Moja kwa moja, lakini ilikuwa ni bao 0-0, draw 0-0, lakini wakaelekea kule nchini Tunisia ambapo Yanga waliweza kuwafunga wale washikaji bao 1, ngoma ikaweza kutamatika ikawa hivyo hivyo, Club Africain wakaweza kuondoshwa, ndo Yanga akaweza kuingia sasa hivi hapa kwenye kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo mchezo ambao wanakwenda kucheza kati ya US Monastir dhidi ya Yanga watacheza pale kwenye klabu uwanja wa Club Africain ambao waliweza kuutumia pale nchini Tunisia. Kwa hiyo mwananchi, hayo ndio mabadiliko ambayo Yanga atakwenda kukutana nayo kule nchini Tunisia. Najua kwamba hayatakuwa yakiweza kumwathiri moja kwa moja kutokana na uwanja uliokwenda kuchezea na uwanja havina.